Mwanamke nikupende vipi? Na nitakuua kweli kwa sababu nitakuua kweli na nitakuua kweli kwa sababu uthamini mshenzi wewe. Na nisikuone unaleta komo lako hapa, nitakuua. Mshenzi wewe. Ah la. Mimi nahangaika, nikulishe, nikuvishe. Choro unaenda kutanua misambo kwa sababu unaletea upumbavu hapa. Sasa rudi wewe mwanamke kweli, rudi. Uleta fuvu lako hapa.
Karibu, karibu juisi.
Asante Daudi. Kwanza nimefurahi kukukuta. Lakini vipi? Nimemkuta shangazi?
Mama hayupo. Sasa hivi almost mwezi mzima.
Oh. Kwa hadi lini sasa kurudi?
Nadhani ni kama wiki 2 wiki 3 hivi atakuwa asharudi.
Okay, nitafurahi sana nikimkuta.
Sijali.
Okay. Basi acha mimi niondoke. Nitakuja wakati mwingine.
Wewe naye. Mimi ndio nataka nipike ule.
Tena nile?
Sasa.
Nitakuja siku nyingine. Si unajua tena sisi ni wazee wa harakati, mambo mengi.
Wewe umemisi mama nakula chakula cha hapo hutaki.
Sasa si nimepata kinywaji inatosha pia. Haya bana.
Kaka baba.
Najua una mambo mengi wewe ya Irene.
Kwani?
Utanichelewesha, mimi ngoja niende nyumbani bwana.
Hamna shida bwana. Ngoja nikutoe nje.
Haya.
Haya.
Mme wangu. Mme wangu. Wengine bwana. Chai tayari, njoo na vikombe.
Vikombe vingapi?
Jamani, ina maana hapa tupo watu wangapi? Njoo na vikombe 20.
Kuni za jana zilisha?
Zilisha.
Ngoja uchukue buku kule.
Buku ya nini? Ndio ya mboga au?
Sikuni. Au maisha magumu. Nyo naona kabisa. Vumilia.
Maisha magumu. Ipo siku takukimbia.
Ah. Kangu usiseme hivyo basi.
Nakukimbia kuachia mwanao afu utaona sijui utaishi naye vipi hapa.
Leta funguo hapa na kofia.
Mimi nakula.
Wewe. Hivi wewe. Fanya funguo. Fanya haraka. Kuna chelewa chelewa tu.
Wewe. Subiri. Nimefikaje kwanza? Hapa nimefikaje? Nakuuliza, nataka unijibu. Hapa nimefikaje?
Tulia kwanza.
Nitulie nini? Hapa nimefikaje? Ni nini hiko umenifanyia? Hii sio sawa. Hapa nimefikaje? Nataka uniambie nimefikaje hapa?
Tulia basi. Unajua jana ulikuwa umechoka sana.
Hata kama nimechoka, hukupaswa unilete hapa. Kwa nini unilete hapa? Na hapa ni wapi? Niachie.
Tulia basi, usiwe na haraka. Alafu sasa usichokijua. Umechapa hatari.
Ha? We. Mimi sio kawaida yangu. Nimechapa. Ah, we. Kweli. Ah, hii sio sawa. Hapana, mimi sikupaswa nifanye hivyo.
Mbona haraka hivyo sasa? Lakini sio kwa nakupenda.
Hata kama unapenda. Na naamini kama unanipenda. Lakini hakupaswa wewe tufike huku. Kwa nini hukuniambia na mimi nikaamua cha kufanya?
Alafu sasa mimi nataka ya mwisho.
We, ya mwisho hapa hupati kitu. Mimi naondoka naenda kwenye familia yangu. Mpumbavu wewe.
Mwone sasa na haraka zake. Mpaka unageuza viatu. Unageuza viatu wewe uone. Wewe mtamu. Hatari. Kwa nini usije tumalizie?
Wewe boya, wewe siku ile si ndio ulinikimbia?
Naomba uondoke.
Mbona unajibu kwa hasira hivyo dadangu?
Ondoka, yaani unapozidi kuniongelesha unanitia njaa, ondoka.
Basi naondoka.
Naomba uondoke.
Naondoka.
Nikuona umerudi tena hapa sasa.
Poleni sana jamani.
Asante Nesi, tunashukuru kwa ukarimu wako, umeweza kutusaidia. Nadhani unaona mdogo wangu sasa hivi anaendelea vizuri. Usingekuwa wewe, sidhani kama angekuwa hivi kwa sasa.
Msijali. Hapa kuna dawa nitawapatia kwa sababu ya maumivu makali atakokuwa anapata huyu, make kutokana na hali aliyoipata anatakiwa atumie dawa za maumivu ili aweze kukaa sawa, na kuna dawa nitampatia kutokana na hizo damu alizotoka zinazuia bakteria hao. Sawa?
Sawa Nesi.
Una miaka mingapi binti?
20.
Miaka 20. Ukatumia hizi dawa kwa umakini, sawa?
Sawa.
Tumie dawa kwa wakati ili uweze kupona mapema. Hizo dawa mtaenda mpite pale pharmacy mchukue.
Asante.
Alafu mkae baada ya siku 2 mrudi ili tuweze kuangalia maendeleo yake.
Sawa Nesi, tunashukuru.
Hamna shida, karibuni.
Asante.
Pole. Jikaze, mshikilie nyuma huyo.
Kwa
Hebu naomba kufanya mahesabu kwanza, ili akili yangu iwe sawa. Naomba kwanza niendelee kuona kupitia 1 2 3 ili nijue tunafanyaje, kwa sababu hii sio sawa kabisa. Mbona hesabu na pesa unaonipa ni vitu viwili tofauti? Na ni vitu vilivyoorodheshwa hapa mpaka mwisho. Vinaonekana ni vitu vingi sana. Na pia hata ukiangalia tu wewe mwenyewe unaona mzigo umepungua kweli kweli. Lakini hela ambayo unanipa ni tofauti na hela ambazo wewe unanikabidhi mara kwa mara. Mimi hela nyingine utakuwa umepeleka wapi?
Bosi, pesa nyingine nimetumia kununulia nguo.
Yaani pesa yangu ya biashara wewe unachukua bila mimi kunishirikisha, wewe unanunulia nguo. Kweli? Kwa kweli mimi nachanganyikiwa sana. Yaani nilikuwa sihitaji kabisa mapenzi na wewe, lakini ni vile tu kunilazimisha. Mzigo unazidi kuisha, alafu wewe unanikabidhi ni ndogo. Ndio maana mimi nachoka mimi. Ni nini unanipa hicho sasa? Niache hata kama unanipenda lakini sio hivyo, usingetumia pesa zangu kama namna hii. Unatakiwa utumie pesa kwa mpangilio. Ah. Halafu sasa. Basi njoo mama wangu. Mimi natambua kama unanipenda, lakini vitu ambavyo unafanya ni vitu viwili tofauti.
Nyamaza na ufanye biashara. Sawa mama? Ah, nyamaza basi, nyamaza, nyamaza, nyamaza. Najua kama unanipenda lakini sio hivyo. Haya basi kama. Nenda basi mama.
Mwenyekiti, kama unavyoona hali ya mdogo wangu jinsi ilivyo, na huyu mtu bado yupo laini anakula maisha. Tazama mdogo wangu alivyomuumiza.
Ndio.
Mtendaji, kitu kama hiki unakichukuliaje? Kama ingelikuwa hata binti yako wewe, yani amefanyiwa kitendo kama hiki ungelichukuliaje? Hiki kitu kinaniumiza sana. Mimi mdogo wangu kwenda kuumizwa hivi inaniumiza sana sana.
Kwani yeye yuko wapi?
Yupo nyumbani mpaka sasa tumemwacha, yupo.
Kwani anaitwa nani?
Deogratias.
Deogratias, mume wako?
Ndio.
Na takriban miaka mingapi mnaishi naye?
Mmoja.
Sasa kwani una namba yake ya simu?
Ndio.
Ah, pole sana. Hana tatizo. Mimi nimemaliza kutatua kesi nyingi sana na hii ni kama kesi ya tatu. Kwa hiyo nikuombe tu taja namba yake ya simu. Halo. Habari? Samani, naongea na Deogratias. Uko wapi? Samani kidogo tafadhali, naomba uje hapa ofisi ya mwenyekiti wa mtaa. Njoo haraka. Ikiwezekana chukua usafiri nitalipia. Wewe usiulize kuna nini? Njoo, njoo haraka. Ah, asante. Ah, ngoja anakuja eti. Na haya matatizo ni mabaya sana. Watu wajichukulia sheria mkononi.
Yaani mwenyekiti, yaani hapa kilichopo, yaani fanya juu chini.
Hii ndio kazi yako.
Apate adhabu yake.
Wala hata usio na shida. Hii ndio kazi ya kwangu hii. Na mara nyingi waga natatua kesi nyingi sana.
Mdogo wangu hana amani. Anashinda analia na ana maumivu.
Haina shida. Haina shida. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Rahma.
Dada za siku.
Ni nzuri.
Dadangu umepotea.
Mi wala sijapotea, sema tu mambo mengi.
Ni kweli mambo mengi. Mi kila siku nipo hapo tu dukani, hata kusema uje nisalimia hamna.
Hapana, mambo tu ndio yanakuwa mengi.
Sawa, dada ilikusaidia kweli?
Yaani ilinisaidia sana. Yaani na sasa hivi mambo yako hivi.
Nikajua umepotea, labda dawa ilienda vingine ukaona uondoke tu.
Yaani umenisaidia sana. Kila kitu kipo sawa kabisa.
Basi sawa, ukipata shida sehemu nyingine muda wowote utanitafuta, mimi nitakusaidia.
Basi sawa, hakuna shida dadangu.
Mimi ngoja naelekea pale kwa rafiki yangu, ngoja niende.
Ah, basi mimi nipo hapa na mbea zangu afu.
Nimekuita hapa, kuna kesi hapa ambayo inaonekana kwamba wewe umehusika kufanya mashambulio. Huyu unayemwona hapa amejieleza kwamba ni mke wako na huyu ndio shemeji yako. Sasa kesi iliyopo hapa ni ya wewe umehusika. Una uhakika kwamba umehusika na huyu ni nani kwako?
Huyu ni mke wangu mwenyekiti.
Una uhakika?
Ndio.
Na huyu ni nani kwako?
Huyu ni shemeji yangu.
Shemeji yako. Sawa. Hivi wewe ilikuwaje ukachukua sheria mkononi hadi kwamba unajua kabisa Jamhuri ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kujichukulia sheria mkononi ni kosa sana, lakini wewe umeamua kuchukua sheria mkononi na kuanza kumshambulia mke wako, hali ya kwamba unajua sisi viongozi tupo na watu tunaweza kusimamia utatuzi wa kesi namna hiyo. Kwa nini umefanya hivyo?
Mwenyekiti, kwanza hapa mimi sijampiga.
Sasa hapo atakuwa amedondoka.
Hapa sijampiga. Yaani hapa nimempapasa tu ili kumfunza awe na adabu mume wake hata siku nyingine.
Aha, kumbe unaleta ukaidi.
Sio kaidi.
Sasa
Mwenyekiti nisikilize nikwambie, sawa? Mimi si umeniita. Sasa natakiwa nisikilize naongea kitu gani?
ndio maana
Sina nielewa. Mwenyekiti, haiwezekani mwanamke nimemuoa. Mimi najulikana kwao huyu. Mama yake ananitambua. Sina nielewa. Haiwezekani mwanamke unamlisha, unamvisha, kila kitu unamfanyia kama mwanaume. Sawa, hapa haiwezekani mimi anichanganye na wanaume wengine. Nimemfungulia genge, kumbe lile genge limekuwa kama makutano ya kukutana na mawala zake. Ingekuwa kama wewe mwenyekiti ungefanyaje? Ha?
sasa sikiliza, hata kama sheria inazungumza kwamba ni marufuku kujichukulia sheria mkononi, wewe umefanya mashambulizi, haijalishi huyu ni mke wako. Na wanaume walio wengi huwa wasijui wanajisahau, kwa hiyo chukua sheria mkononi.
Sio kwamba najisahau, inaumiza mwenyekiti.
Sasa nikwambie mengi, sikiliza, huyu katumia gharama nyingi sana na kuamuru sasa hivi, na ikiwezekana atakuandikia summons kukupeleka polisi na watakufunga ukirudia siku nyingine. Na wanaume wengine wenye tabia kama za kwako, mara moja wakome sasa hivi. Na hii tabia kama utaendeleza utaishia jela, kwa sababu
Kwa hiyo umeleta fungu lako huko, si ndio?
sikiliza wewe,
Umeshirikiana na dada.